Usipomkaribisha Roho Mtakatifu wakati unapotaka kulisoma neno la Mungu, maana yake we si wa Kristo, hauwezi kulielewa nini neno. Ndio utafanana lile neno lililonenwa na Nabii Isaya, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikie. Unafikiri kwa nini? Hawana Roho Mtakatifu ndani yao, wako katika mwili. Wewe unasoma neno katika mwili, nani kakudanganya utalielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe mfano Nasma, umetoka neno linasema hapo mwanzo kulikuwako na Mungu, naye Mungu alikuwa 1 2 3. Haya tutafsirie. Hujui. Kumbe neno linahitaji muda. Kama mzazi anapojitoa muda wake kumtoa mwanafunzi aende chuo, au kama mwanachuo anavyojitenga kabisa na mazingira ya nyumbani ili awe na utulivu, asiwe na purukushano nyingi za kifamilia, asione vita mikunjo baba na mama anapigana ngumi hapo akashindwa kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu zinapigwa ngumi hapo ndani, watoto wanaogopa mpaka kuishi pale nyumbani, wanaamua akajitenge, ende hata kwa marafiki. Si hamna utulivu? Unajua hata Yesu alikuwa anajitenga. Ukisoma kwenye kitabu cha nini cha Luka, ni Luka ngapi? 28 au 29? Akasema akajitenga. Sasa hilo Yesu alikuwa anaenda kuomba, akajitenga, yapata kutupa jiwe. Maana yake alikuwa anatafuta utulivu. Kelele, upepo ukivuma tu, Yesu ametoka kwenye lengo la kumtafakari babake wa mbinguni. Kama hapa kanisani, dakika mbili wewe nenda ujitenge hapo, some hapo hapo. Mtumishi, nimeona andiko, kuna maono nimeoneshwa.
Luka 22 mstari wa 39.
Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 22 mstari wa ngapi? Hebu tusomee.
Anasema Luka 22 mstari wa 39.